Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Jumla ya shule 96 zilifanya mtihani huo, ambapo shule 31 ni shule zisizo za serikali na shule 65 ni za serikali. Ndugu mgeni rasmi, majedwali yafuatayo yanaonyesha ni jinsi matokeo yalivyokuwa. Wanafunzi waliosajiliwa ni 8847, waliofanya mtihani 8756. Kati ya hao waliofaulu ni 7006 na ambao hawakufanya vizuri ni 1758. Ndugu mgeni rasmi, katika matokeo haya hali ya utepe wa shule ni kama ifuatavyo. Utepe mwekundu, shule ambazo hazikufanya vizuri. Shule ambazo hazikufanya vizuri ni shule 9. Shule ambazo zimepata utepe wa njano ni shule 59 ambazo ni wastani, na shule zilizopata utepe wa kijani ni 29 tu ambazo ndio zimefanya vizuri sana.
Sisi kama Manispaa ya Morogoro tumeendelea kuboresha katika maeneo ya kazi, na hata wao ni mashahidi. Kuna pesa ambazo tunazishusha moja kwa moja, lakini kuna hizi pesa za elimu bure wanazipokea moja kwa moja kwa ajili ya kuwawezesha kutekeleza majukumu yao. Lakini katika upande wa elimu msingi, kila mwezi serikali inatoa kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kwa ajili ya mishahara ya walimu. Kwa hiyo kipimo chao ni matokeo ya mtihani. Serikali inatoa pesa nyingi kwa ajili ya kutuwezesha sisi watumishi, tunatakiwa tusiiangushe serikali yetu. Na mimi ninavyofahamu, akili ya mtoto inajengwa kulingana na mazingira. Hakuna mtoto ambaye anazaliwa mjinga. Yaani mtoto huwa anazaliwa akiwa empty, hana kitu kichwani, lakini baadaye anapokwenda kufundishwa na mazingira ya nyumbani yale anayokulia, watoto huwa wanaelewa. Ingawaje wengi watasema mazingira ni magumu na nini. Mimi huwa najiuliza, mfano, sijajua maana sisi tumesoma labda zamani, tuseme kwa mfano hizi syllabus za hesabu, nani syllabus ya hesabu darasa la 7. Hivi swali la kwanza mpaka la 30 mfumo si huwa unafanana au huwa unabadilika badilika? Yaani swali la kwanza si huwa kujumlisha, la pili kutoa, sijui kugawa, sijui kuzidisha, sijui ni mpaka la 30, si yanafanana? Hivi kwa nini unashindwa kumfundisha mtoto angalau akakopo hata hilo la kwanza mpaka la 30? Mimi wakati nafundishwa na mwalimu wangu wa hesabu, yani la kwanza mpaka la 30 ulikuwa ukikosa unakula mboko. Niwaombe walimu, najua mnajitahidi, lakini tuendelee kuwa wabunifu kwenye maeneo yetu ya kazi ili tuweze kuwakwamua watoto. Na ukiangalia sisi mazingira yetu ni tofauti na vijijini, Morogoro vijijini ni tofauti, ni tofauti huko Malinyi ni tofauti. Sisi kwetu panafikika na pia na mazingira ni mazuri.
Ili tuwe na nidhamu sisi ndio tutapelekea matokeo mazuri kwa wale watoto ambao tunawasimamia na kuwafundisha. Sisi tukikosa nidhamu kama walimu, hatuwezi kutarajia watoto wakaperform vizuri. Kama mwalimu unafika shule umelewa, mwalimu unafika shuleni saa 4, mtoto atakuelewa nini? Kwa hiyo nidhamu ya sisi kama sisi ndio inapelekea matokeo chanya. Mimi naomba tu niwasihi ndugu zangu kuzingatia kanuni za utumishi wa umma. Kama mtumishi, kuna zile kanuni zetu 8, maadili ya utumishi wa umma. Kama mtumishi unatakiwa kubehave vipi, vile vitu ndio vinatusimamia sisi katika kufanya kazi yetu kama mtumishi wa umma, na mwisho wa siku kufikia yale malengo ambayo tunayakusudia na hatimaye kupata matokeo mazuri. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi na mstahiki meya. Halmashauri yetu kiukweli mmekuwa mstari wa mbele kupeleka fedha za miradi hasa kwenye elimu. Madarasa mengi sana sana yamejengwa, yamekarabatiwa. Tumeona umetuletea shule mpya ya Mzinga inaitwa Konga.
Kwa kweli tunashukuru, huo ndio uongozi wenye kuacha alama. Kwa hiyo tutumie fursa hii, viongozi ambao tumewapata wana maono katika kuleta maendeleo na elimu yetu katika manispaa, basi na sisi tutumie nafasi kuwatumia vizuri. Najua tuna changamoto za motisha walimu, madaraja hatujapanda siku nyingi, lakini hili ni swala la kitaifa. Tusubiri miongozo itakapotoka na maelekezo ya serikali, hakuna atakayeachwa, kila mmoja atapata stahiki yake. Mimi naomba tusife moyo, tufanye kazi kwa moyo, tuwatumie viongozi wetu. Kama kuna changamoto yoyote, ofisi ya utumishi ipo, tunasikiliza na kutatua changamoto za utumishi. Tuondokane na ile dhana kwamba maafisa utumishi ni miungu watu, hicho kitu hakipo. Na katika uongozi wangu mimi naamini unapomhudumia vizuri mtumishi wa umma, yeye ndo anatoa huduma bora, na kutoa huduma bora ndio dira na dhana ya halmashauri.
Zote jambo lolote unapofanya unatarajia matokeo mazuri, na ndiyo maana tunawapongeza hawa ambao wamefanya vizuri. Lakini unapojipima unaangalia huko upande gani, hata wale waliofanya vibaya, na ndiyo maana wengine hawakutokea hata hapo. Kumbe kufanya vibaya kunaleta aibu fulani. Kwa hiyo niamini kwamba mkurugenzi, zoezi hili liendelee, litatusaidia sana kuwapromote hao wengine wanaofanya vibaya, kwa sababu kila siku akija yeye ndio wa mwisho, akija ni wa mwisho. Kusema kweli haileti raha. Raha ya mkuu wa shule yeyote na maafisa elimu wa kata ni kuona shule zao zinafanya vizuri, na hata hapa tulipo maafisa elimu wa kata ambazo zimefanya vibaya hawana raha hapa tulipo, pamoja na wakuu wao wa shule. Uongo kweli? Hatuna raha, sababu tuko pale. Yani kipimo chako cha uongozi ni ile kufanya vizuri. Ukiona wewe kila siku hufanyi vizuri, lazima ujitathmini, nafasi hii je, inanitosha? Kama haikutoshi, manake uache.
Nawaomba sana walimu. Unajua walimu wanaweza kubadili upepo wa matokeo. Tukaeni chini, walimu wakuu, tengenezeni confidence, muwe na confidence na maafisa ya elimu kata. Kaeni na walimu wenu, muwe na ripoti zenu, mnaweza kumfikishia ripoti hata ya siri afisa elimu au mkurugenzi kama kuna shida katika shule yako. Hakikisha ushindi unapatikana. Mimi nimefurahi hii mwezi wa tano, na mwezi wa tano Mwenyezi Mungu atupe uhai, atupe uhai na majaliwa. Mwanza kuwa na uhai usio na majaliwa. Tukijaliwa mwezi wa tano, tuzitumie hizo takwimu za mwezi wa tano kujipanga vizuri. Tunataka safari hii manispaa ya Morogoro tuweze kufanya vizuri zaidi kuliko tulivyofanya, na hili jambo linawezekana sana, au sio walimu wangu? Linawezekana, haliwezekani? Inawezekana. Mimi naamini hata katika zile shule bora, shule duni, tunaweza kufanya mageuzi. Sisi tulipokuwa shuleni tulikuwa tunaona walimu wetu walikuwa wanajua fulani ana uwezo mkubwa, fulani uwezo wake mdogo, fulani ana shida, akiingia kwenye mtihani kashachanganyikiwa, au kuna shida nyumbani kwao. Na ndio maana walimu kwenye mafunzo yenu mnajifunza mambo ya saikolojia za watoto. Lazima unaweza kumuona mtoto yuko very bright, au watoto wa kike wana shida gani? Hebu tufanye ile kazi kama wazazi. Mimi naamini tukijipanga vizuri tunaweza kufanya wonders. Otherwise tumeona matokeo haya, tumeona rekodi hizi. Mimi naamini mpango huu ni mzuri, tuendelee nao. Mimi ni ushukuru uongozi wa manispaa kwa uwekezaji mkubwa katika swala la elimu.